Naam, mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, ni pita pita zetu kiroho. Tunaendelea na masomo yetu kadiri ya mfululizo tulio nao. Mwalimu yuko tayari, karibu tujifunze kwa pamoja, pia wakumbushe wengine.
Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, napenda kukukaribisha tena siku yetu ya leo, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa ambayo Mungu ametupa tunapoendelea na mfululizo wa masomo yetu mbalimbali kupitia channel yetu ya The Servant Media. Naamini unaendelea kubarikiwa na masomo haya na yanaendelea kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo ni siku nyingine ambayo nina somo zuri sana ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako. Naamini kabisa somo hili litakwenda kukusaidia na litakutoa sehemu moja kwenda hatua nyingine. Na nakuomba usiwe mchoyo, washirikishe na watu wengine waweze kulipata. Somo letu linasema hasira zao zisikuzuie kutimiza ndoto yako. Hasira zao zisikuzuie kutimiza ndoto zako. Na mstari ambao nitausimamia unatoka Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 hadi wa 28. Samueli wa kwanza sura ya 17. Ni unaweza ukaisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 yote, sababu ni habari ambayo tunaifahamu, habari maarufu sana ya mtu mmoja, kijana mmoja anaitwa Daudi. Kwa hiyo mimi nitasoma mistari michache, lakini unaweza picha nzima utaipata kutoka kwenye hiyo sura ya 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 26. Biblia inasema Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akasema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii? Ngoja niweke vizuri hapo kwamba huyu Daudi ni vita, Mfilisti anawatukana watu wa Mungu, anawatukana wana wa Israeli, na wameogopa, wameanza kuchanganyikiwa, wamelia, wameanza kusema sasa tunakufa. Kakijana kadogo kaliotumwa na baba yake kwenda kuwapelekea ndugu zake chakula, kanafika kanakuta tension kubwa sana iko mahali pale, kila mtu anaumia, kila mtu analia, kila mtu amekata tamaa. Anauliza swali hili, akawaambia, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Kwa hiyo kulikuwa kuna aibu iko pale. Aibu gani? Ya wana wa Israeli kutukanwa na Mfilisti ni aibu. Kwa hiyo hata wewe kuna aibu fulani ambayo itakuwa uitoe kwenye familia yako, kwenye mtaa wako, kwenye nchi yako. Iko aibu ambayo inakusubiria wewe uweze kuitoa. Ndio ile ambayo nimesema sasa ndoto. Anaendelea kusema, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyowafanyia mtu yule atakayemuua. Mstari wa 28. Na Eliab, huyu ni kakake mkubwa. Biblia inasema naye Eliab mkubwa wake, firstborn wa kwao, alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliab ikawaka juu ya Daudi. Ili neno hasira usilisahau, nitalirudia sana. Anasema na hasira yake Eliab ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka huku? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, jambo ambalo natakiwa ujue kwenye maisha ni kwamba wakati utakapokaribia kuanza kumpiga Goliath, wakati utakapokaribia kuanza kutimiza ndoto yako, wakati utakapoanza kuondoa ile aibu ulionayo ya kiuchumi, ya kimasomo, ya kibiashara, wakati utakapoanza tu kuanza kutimiza ile ndoto kwenye maisha yako, ni lazima ujiandae kuvuka kikwazo cha hasira za watu juu yako. Pale utakapoanza kutimiza ndoto, ni lazima ujiandae kuweza kuvuka kikwazo cha hasira za watu juu yako. Labda niweze kusema tu kwamba hakuna kutimiza ndoto, sio ndoto tu, ndoto kubwa ulionayo kwenye maisha pasipo kukutana na wakatisha tamaa. Ambacho unatakiwa ujue ni kwamba hivi nini sababu ya hasira za watu juu yako. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu si hasira zote za watu juu yako zinatokana na makosa ulioyafanya au uliowafanyia. Hii usije ukaisahau kwenye maisha yako yote. Nimesema wewe unachotakiwa kufanya ni kutambua hivi nini chanzo cha hasira za watu juu yangu, kwa sababu si hasira zote za watu wanaokuchukia wewe zinatokana na mambo mabaya uliowafanyia. Usipojua nini chanzo cha hasira za watu juu yako, unaweza kukata tamaa kutimiza ndoto yako. Unaweza ukaacha, uka give up. Ukweli ni huu, pale utakapoanza kufanya mambo tofauti na ilivyozoeleka na watu wengine, kuna watu wataanza kukuonea hasira kali. Utakapoanza kufanya mambo tofauti kazini, biashara, huduma, utumishi, jambo lolote ukianza kufanya tofauti na ilivyozoeleka na watu wengine, kuna watu wataanza kukukasirikia. Hasira hizi si kwa sababu wanakuchukia wewe, hapana. Ni mkakati tu wa adui kukukatisha tamaa usiendelee na hilo jambo ambalo unataka kulifanya. Si kwamba wanakuchukia, si kwamba umegombana nao, si kwamba hawakupendi, hapana. Ni mkakati wa adui wa kukukatisha tamaa usiweze kutimiza ndoto yako. Ndio maana unaona zinaibuka changamoto kila mahali, na watakupa majina. Hasira zao juu yako zitapelekea waanze kukuita majina. Wataanza kukupa majina mabaya ambayo ukiyasikia na ukiyameditate na kuyatafakari zaidi yanaweza kukatisha tamaa. Kwa mfano walimuita huyu, unaona huyu Daudi, huyu Eliabu anamuitaje Daudi? Anamwambia mimi nakujua wewe. Na sio hivyo. Anasema mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Kwa hiyo kama walimwambia Daudi hivi, watakwambia na wewe. Wataanza kukupa majina. Zile hasira kali zilizoko ndani yao zitapelekea waanze kukupa majina mbalimbali. Utasikia wanasema huyu jamaa ana kiburi sana, huyu siku hizi ana kiburi sana, huyu kaka siku hizi ana majivuno sana, ni jeuri, yaani anajifanya yeye anajua sana kuliko sisi. Kaja tu juzi juzi amefanya, yaani anajifanya yeye ndio anajua mambo mazuri sana, ana maringo sana huyu kijana, anajifanya amesoma sana kuliko sisi, anajifanya bora sana. Yaani huyu anajifanya anajua kuomba kuliko watu wengine wote. Yaani huyu anatuona sisi wote wajinga. Katoto kajuzi tu, kamekuja juzi tu, kanatuona sisi wote wajinga, kenyewe ndio kanaweza kumpiga Goliath, kenyewe ndio kanaweza kuanzisha biashara, kenyewe ndio kanaweza kufanya hii kazi vizuri kuliko sisi, kenyewe ndio kanajifanya kanajua kuhubiri kuliko sisi. Anajifanya sana eti kamesoma. Amesoma yeye. Anajifanya kutimiza, anakuja hapa kuvitizama vita. Angalia alichosema, anamwambia nakujua kiburi chako, najua ubaya wa moyo wako. Ubaya gani amefanya Daudi? Kusema jamani, ni nani atakaye mpiga huyu Goliath na kuondoa hii aibu, atafanyiwaje? Ni kiburi hicho. Ni ubaya wa moyo huo. Anamwambia tena, najua kwamba umekuja hapa kuvitazama vita. Nitaielezea hivi baadaye muda si mrefu. Kuna watu wanadhani wewe umekuja hapa kutizama vita kama wao. Ndio maana nimekwambia ukianza kufanya kitu cha ndoto yako wataibuka. Wanadhani nao umekuja unapita tu kama wao, wamekuja kutizama vita. Wewe hujaja kutizama vita, msikilizaji wangu. Wewe haujaja hapa duniani kutizama vita. Una mission kabisa ambayo unatakiwa uitimize. Na hao watu hawatakubali uweze kuitimiza. Kwa maana hiyo inahitaji commitment ya hali ya juu kuweza kutimiza ndoto yako. Inahitaji commitment. Kama hutakuwa committed na unachokifanya, baada Ya kusikia majina mabaya waliokusema kutoka kwa vinywa vya watu wa karibu yako kabisa, akina Eliab, inaweza kuwa ndugu zako. Huyu Eliab, wewe utashangaa, aliyomkatisha tamaa ni ndugu yake, kaka yake mkubwa. Lazima ujue watakao kukatisha tamaa ni watu uliowazidi, waliokuzidi, na ni ndugu zako wa karibu. Anaweza kawa rafiki yako, anaweza kawa ndugu yako kabisa, ataanza kuambia hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo anakatishwa tamaa na ndugu yake firstborn. Biblia anasema kaka yake mkubwa. Kwa hiyo ni watu wako wa karibu. Baada ya kusikia majina, kama if you are not committed, kama hauko committed na mission na vision ulionayo, baada umesikia majina mabaya kutoka kwa ndugu zako wa karibu, unaweza kuacha kuendelea kutimiza ndoto yako kwa sababu ya majina ya watu. Ukasema ngoja niache. Lakini si kwa Daudi. Si kwa Daudi. Si kwa Daudi. Lakini si kwa Daudi. Daudi hakuwa kama watu wengi ambao wanakatishwa tamaa. Kuna watu wakishasema hivyo, kuna watu wakishaambiwa majina hivyo wanasema basi bana, acha niache. Haujajua. Maisha sio marahisi kama unavyodhani. Usizani watu watafurahia tu ufanye hayo maendeleo, watu wakae wakuangalie, wafurahie, wakupigie makofi. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo. Wengi watakukatisha tamaa, wengi watakuzuia, wengi watakupa majina ili uache kile ambacho unakifanya. Daudi aliposikia yale majina mabaya kutoka kwa kaka yake, alimfuata akamuuliza. Anamwambia, je, mimi nimekukosea nini? Sasa anamwambia hivi, mstari 29. Anamwambia, mimi nimekukosea nini sasa? Si neno kubwa hilo unaloniambia? Huko kunikatisha tamaa, hilo neno kubwa sana unaniambia wewe. Biblia inasema Daudi akageuka, akaachana naye, akamwelekea mtu mwingine. Akafanya? Akageuka, akaachana naye, akamwendea mtu mwingine. Geukia watu wengine watakaye kuelewa. Usianze kukaa nao, usianze kukaa na yale maneno waliokuambia. Geuka. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa na wewe kufanya. Daudi aligeuka, akaona kaka na huyu siwezi kutembea naye, hana ndoto nilizonazo, huyu hanifai. Pamoja na kwamba ni ndugu yake, pamoja na kwamba ni kaka yake, akamgeuka, akageuka. Biblia inasema akageuka, akatafuta mtu mwingine. Na wewe ndivyo unatakiwa ufanye. Ukikutana na mtu ambao anakukatisha tamaa kwenye ndoto yako, geuka. Geuka. Geukia watu watakao kuelewa. Wapo. Geukia watu watakaye kuelewa. Geukia watu wenye ndoto kubwa kama wewe. Kaa na watu. Ndio maana unaambiwa jitahidi kukaa na marafiki ambao watakutia moyo. Kwenye kitabu changu cha Uhuru wa Kuchagua sura ya 10 nimeelezea namna ambavyo marafiki wanaweza kukuinua na namna ambavyo marafiki wanaweza kukushusha. Kwa hiyo tafuta marafiki, amgeukia marafiki watakaye kuambia, ase, na mimi nina ndoto kama yako. Nilianza chini mpaka sasa nimefika juu. Geukia watu watakaye kuambia unaweza. Longino, una uwezo. Hata sisi tulianza kidogo hivyo hivyo. Kanuti, unaweza. Una kitu ndani yako. Hicho kitu kitatimia. Geukia watu wenye maono makubwa kama wewe. Geukia watu wenye ndoto, geukia watu ambao watakumotivate, ambao watakwambia ndugu yangu unaweza. Geukia watu watakaokutia moyo. Geukia watu majasiri kama wewe. Usipoteze muda na hasira zao. Usipoteze muda na hasira zao. Wewe songa mbele kwenye ndoto yako ulionayo. Hujaja hapa duniani kutizama vita. Huyu kaka yake alizani kwamba Daudi ameenda kule chini kutizama vita. Hakuja kutizama vita. Watu wanayedhania kwamba umekuja kutizama vita, hawajajua wewe hujaja kutizama vita. Kuna kusudi la Mungu umekuja kulitimiza hapa duniani. Kuna kusudi, there is the divine purpose. There is the divine purpose. Kuna kusudi la Mungu ambalo umeletwa kulitimiza hapa duniani. Hujaja kutizama vita, umekuja kuvipiga vita. Hujaja kuangalia tu wengine wanajenga manyumba, wewe umekuja kuangalia. No, hujaja tu kuangalia wengine wanafanikiwa, wewe umekuja hapa Dar es Salaam kuangalia magari. No, kuna kitu unacho lazima ukitimize. Achana na huyo anayekuambia umekuja kutizama vita. Wewe hujaja kutizama vita. Ungekuwa karibu hapo ningekwambia hebu sema mimi sijaja kutizama vita.
Rudia, sema mimi sijaja kutizama vita hapa. Umekuja kutimiza ndoto, hujaja kutizama vita. Kwa hiyo usipoteze muda na hasira zao. Hizi injili, mambo tunayofanya hapa, ingekuwa tunasikiliza maneno ya watu, mimi mwenyewe nisingefanya. Ingekuwa niko hapa kutizama maneno, kutizama likes za watu, kutizama huyu amesemaje, tusingetimiza ndoto. Lakini hatujaja hapa kutizama vita, tumekuja, kuna mission, kuna kusudi la Mungu ambalo limetuleta hapa duniani na lazima litimie kwa jina la Yesu Kristo. Wewe songa mbele, hujaja kutizama vita kama wao. Wewe umekuja kumpiga Goliath. Wewe umekuja kumpiga Goliath. Kuna Goliath umekuja kumpiga na lazima aanguke kwa jina la Yesu Kristo. Goliath lazima aende chini. Goliath wako lazima aende chini. Watakapokuja huyo Goliath, watakapokujua kuwa baada ya kujua kwamba umempiga Goliath, wataungana na wewe. Baada ya kujua kwamba Goliath amekwenda chini, wataungana na wewe, watasema hakika wewe ulikuwa na Mungu. Hakika wewe ulikuwa na Mungu. Goliath, huyu Daudi baada ya kukatishwa tamaa vile ya kurudi nyuma, akaenda akauliza watu, akamwambia mfalme amesema atakayempiga Goliath atapewa mke, atapewa cheo, mambo yake yatakuwa safi. Akasema nitamtwanga. Nitamtwanga. Mfalme mwenyewe alitaka kumkatisha tamaa, akampa si mavazi, akamwambia no, siyawezi. Akasema anahitaji kombeo. Kombeo. Kombeo na mawe matano, na hayakutumika yote, lilitumika jiwe moja. Sio lazima ufanye mambo kama walivyofanya watu wengine. Sio lazima na wewe utumie bunduki kumuua Goliath. Sio lazima na wewe utumie mshale kumuua Goliath. Sio lazima na wewe utumie mkuki kumuua Goliath. Kuna kitu Mungu atakuwekea ndani yako pale ambapo utamtegemea. Na Goliath na uchacha. Na nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana Daudi. Alipomuona Goliath anakuja, hakukimbia nyuma, alimkimbilia. Akamwambia, leo unanijia kwa fumo na silaha mbalimbali, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo kichwa chako kitaliwa na ndege wa angani. Akachukua kombeo moja, akamtandika kwa jiwe moja Goliath chini. Goliath chini. Nimesemaje? Nimesema kwamba hasira zao zisikuzuie kutimiza ndoto yako. Hasira zao zisikuzuie kutimiza ndoto yako. Kuna watu watakuonea hasira kwa sababu unaanza kufanya mambo ambao wao hawajawahi kufanya. Kuna watu watakuonea hasira kwa sababu wewe umeanza kufanya mambo exceptional, umeanza kufanya mambo kwa spirit of excellence, umeanza kufanya mambo ambayo yanaanza unaanza kuwafanya wawe uncomfortable. Wamekuwa mahali hapo miaka na miaka hawajafanya vitu ulivyofanya wewe. Wamekuwa mahali hapo miaka na miaka hawajafanya, hawaja innovate, hawajavumbua mambo ambayo umevumbua wewe. Usizani watakaa chini wakupigie makofi, watakuzuia. Lakini ndoto zao na hasira zao zisikuzuie kutimiza ndoto yako. Napenda kukuombea ndugu yangu mtazamaji wangu unayeniangalia. Ninaamini una ndoto. Na kuna watu wananisikiliza walisharudi nyuma. Kuna watu walitaka kukata tamaa kwa sababu ya majina waliopewa. Wameambiwa ni wambea, wameambiwa ni viherehere. Una kiherehere sana wewe. Una kiherehere sana wewe. Hauna kiherehere. Ndoto iliyokuwa ndani yako ndio inakusababisha usitulie. Ndoto uliyokuwa nayo ndio inakusababisha usitulie. Somo la leo limekuja kukuambia hasira zao, na usisahau, hasira ni za watu wa karibu yako. Hawezi kukuonea mtu hasira aliyoko Ulaya, aliyoko Marekani, aliyoko si South Africa, hakujui. Atakuonea hasira yule mliosoma naye, yule mnayekaa nyumba moja, ambaye anaanza kukuona unaanza kuwa threat kwake. Atakuonea hasira. Walimuonea hasira Yusufu, wakataka kumuuza kwa sababu ya ndoto kubwa iliyoko ndani mwake. Usizani haya mambo yaliandikwa tu kwenye Biblia. Yapo kila siku, yapo kila siku, yapo kila siku. Nimekuja kukutia moyo siku ya leo kwamba ndoto yako lazima itimie. Hasira zao zisikuzuie kutimiza ndoto yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo la siku ya leo. Ninaamini umesema na mtu mmoja mahali pale. Ninaamini umesema na dada yule, umesema na kaka yule, umesema na mama yule, umesema na kijana yule, umesema na baba yule, Ana ndoto ndani yake, lakini anashangaa vita vinaibuka kila mahali, majina mabaya yanaibuka kila mahali, hasira kila mahali, kila upande, ofisini, nyumbani, kazini, hasira zinaibuka, zinalenga kumkatisha tamaa. Ninamwombea asirudi nyuma, asonge mbele, aweze kumpiga Goliati wake. Goliati aliyoko mbele yake ni jambo kubwa lililoko mbele yake, linamsubiri yeye aweze kumtwanga huyo Goliati ili Mungu ajipatie utukufu. Ninakuombea kusudi la Mungu lililoko ndani yako likapate kutimia na adui akapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe na kushare video hizi kwa watu wengine ili ziweze kuwasaidia. Unaweza kuwa unajua kuna mtu anapitia changamoto kama hii niliyoisema mahali hapa, mtumie message hii, ujumbe huu, huwezi jua namna ambavyo utaweza kumsaidia. Mungu awabariki sana.